Ni mechi ambayo kwa bahati nzuri tunaingia tukiwa tuna kikosi chote, yaani hatuna majeruhi, hatuna mchezaji mwenye kadi tatu za njano wala red card. Yaani kocha ataamua nani acheze. Sasa nani atakayecheza vizuri au atakayeshine dakika 90 pia zitafanya maamuzi. Hatuwezi kutabiri hivi sasa, hiyo kazi anayo Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi wanadamu ni kufanya jitihada zetu za kibinadamu, kisha tuone itakavyokuwa.
Tunaona kuna wachezaji ambao wewe huwa unawahusudu sana, nikimtaja tu kwa haraka haraka, Faisal Toto ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuvutia sana.
Obvious, Faisal hauwezi kusema kwamba ni mchezaji atakayeanzia bench, lazima atacheza. Watacheza wengi, siwezi kumpangia coach, ni kumpreempt kocha. Mi kama msemaji sipaswi kufanya hilo jambo, lakini obvious Bangala, Yannick, Khalid Aucho, Faisal Salum Toto, Fiston Mayele, Bakari Mwamnyeto, hawa ndio sehemu ya kikosi, na kiukweli ukiacha na mambo mengine yote ya matokeo, kitu ambacho nina hakika nacho bila kujali matokeo yatakuwaje, ni namna ambavyo tutakavyoburudisha Watanzania, wale watakaokuwa kwenye TV na wale watakaokuwa uwanjani. Yaani swala la burudani kutoka kwa Young Africans Jumamosi na hakika nalo, achana matokeo yatakavyokuwa, lakini nazungumzia entertainment. Unajua football is not about results peke yake, it's about entertainment. Tunakwenda kuwa entertain Watanzania tarehe 11, tunaenda kuwapa furaha ya 60 years ya sherehe za uhuru. Hatuwezi twende tukashinda halafu hatu entertain watu. Hiyo Yanga principle inakataa. Ikitokea Mungu ametujalia tumeshinda, lakini watu watakuwa entertained. Imetokea draw, matokeo mengine, lakini watu watakuwa entertained. Kitu hicho na hakika nacho, kwa sababu najua tunao mfumo wetu ambao hauruhusu mtu akate tiketi yake au alipie kifurushi chake alafu asiburudike. Hiyo hatukubali. Young Africans hii ya sasa hivi, Yanga ya Msola, Yanga ya Ghalib Saidi haikubali kushinda bila kuburudisha. No way.
Kwa hiyo sasa hivi ni kazi zaidi, maneno machache.
Yes, wasemi wao si ndio wenye mechi, wao si wanao wasemaji wao. Mi nafanya kazi Yanga, watafute mtu awasemea, wapigie promo. Mimi kazi yangu ishaisha kule, sasa hivi niko Young Africans.